Kutoa shukrani zangu kwa wote tuliokuwepo ndani, lakini pia nitoe shukrani za kipekee sana kwa wazee wetu pale ambao kiukweli mara nyingi tunapokuwa tuna mambo mbalimbali napendaga sana wawepo kwa sababu busara zao tunazihitaji sana. Lakini kwa siku ya leo tulipokaa hapa pia kuna kitu nimekitafakari. Tanisaidia ndugu zangu kwenye uongozi kule. Kwenye swala kwanza la Qatar, kijiji bila wazee wanasema ni uhuni. Kwa lazima tutakuwa na baadhi yao wawakilishi kwenda, hilo lazima liendelee. Lakini ukiacha hivyo, sijajua mimi sijui kama ndani sana, lakini kwa nini sisi pale Wasafi Media hatuna mchambuzi mmoja ambaye alikuwa ni mwanasoka mkongwe, yani ambaye ameshacheza soka la hapa nchini? Kwa hiyo mkurugenzi wa vipindi Neema pale meneja mwajiri, tunataka tupate pia wazee wetu ambao wamecheza mpira wawe miongoni mwa wachambuzi katika kipindi chetu cha sports, kwa sababu ikiwa mtu ashachezea hizi timu anajua kiundani akizungumzia. So mkuu wa idara ya sports nakutegemea katika hilo tafadhali, lakini tunashukuru sana. Unajua hata kama utajua unatupangiaje, lakini lazima tuwe nayo, inatengeneza, inaleta maana halisi ya Sports Arena. Kwa sasa hivi naomba nimkaribishe mkuu wetu, mkurugenzi wetu katika bodi ya mchezo wa kubahatisha, Mheshimiwa James, kukaribisha zungumze mawili matatu, then baada ya hapo ratiba itaendelea. Karibu sana. Na tukio linalofuata, lakini kwa kama nilivyosema mwanzo, toka tunaanza shughuli au tumeanza jambo hili, halikuwa jambo ambalo la labda Wasafi Bet tukuweza peke yake, lakini tuliwezeshwa na watu tofauti tofauti, kaka zetu, ndugu zetu ambao walitushika kwa pamoja na kuhakikisha kama wanatuunga mkono sisi kama vijana wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunafika mbali. Ndio maana tunaona tuna mabalozi mbalimbali, na kiuhalisia heshima ukubwa ya hawa mabalozi tuliokuwa nao, laiti kama isingekuwa ni kuishi nao vizuri ama ubinadamu ama adabu yetu kwao, pengine wasingekuwa hata mabalozi wetu, kwa sababu ni watu ambao wana hadhi kubwa sana, wana heshima kubwa sana. Inahitaji mtu kuwa na adabu nao, inahitaji mtu kuheshimiana nao, kuishi nao vizuri, ili wakakuunge mkono, kukusapoti, kukuwezesha nawe uweze kufika. Na niseme kwamba wameonyesha kwamba sisi kama Watanzania, mtu anapokuwa na jambo inapaswa tuungane mkono. Ifike time sasa ni Watanzania, kwa sababu rais wetu, serikali yetu imejaribu kuweka namna nyepesi na nzuri ya kutuwezesha sisi kama sisi wenyewe kuwekeza. Sasa sisi kama Watanzania tuna fursa ya kuwekeza katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo mmoja wetu anapowekeza katika kitu, basi tumuunge mkono, kwa sababu tunaamini uwekezaji huo unafungua fursa za ajira kwa vijana mbalimbali nchini kwetu. Sijajua kama unataka tuanze na mmoja wa watu ambao wamepata nafasi ya upendeleo kupewa tiketi ya kwenda katika licha ya watu ambao wataingia katika mchakato, lakini kuna moja ya kijana mwenzetu amepata yeye nafasi ya kipekee yake, yani yeye hatopita hata kwenye mchuano. Kwa sababu gani amepata nafasi hiyo? Kwa sababu ya niseme kupitia yeye na tasnia anayoifanya amekuwa ni njia rahisi ya kufikisha mawasiliano na kuweka motisha katika moja ya mchezo huo. Na sisi kama Wasafi Bet, watu ambao tunasupport michezo, tuna acknowledge kwa namna ya kipekee yake na kusema kwamba mtu kama huyu basi anatakiwa pia kutiwa moyo, kwa sababu kwa namna moja au nyingine anaongeza chachu ya tasnia hii, anaongeza chachu ya mchezo huu na kuhakikisha kwamba watu hata wasiopenda nao wanafuatilia na kutazama zaidi. Ladies and gentlemen, tuna tiketi ama tuna safari ya kipekee ambayo hii mtu wa kwanza kupewa kaka yetu anaitwa Bwana Karim Mandonga.
Makofi mengi sana kwa Karim Mandonga. Karim Mandonga, ngumi, ndoige, bomba kabisa.
Makofi mengi kabisa.
Pata fursa ya kipekee kabisa.
Tungesogea hapa katikati ili tuweze kupata picha nzuri za kumbukumbu wa Mandonga.
Oh.
Sasa Mandonga, simama kwa huku, simama kwa huku. Na wewe ushike tiketi na mkono wa kushoto, alafu utapeana mkono na mkurugenzi. Mkono huu mtapeana na mkurugenzi wakati umeshika tiketi. Karim Mandonga. Makofi mengi kabisa wake Mandonga.
Hongera sana Karim Mandonga.
Sawa sawa. Sasa naomba mpeane mkono wa kulia. Yes, tupate hii picha nzuri ya kumbukumbu.
Fursa ya kipekee kabisa kwa Karim Mandonga.
Asante sana.
Jitihada za dhati kabisa, upekee ambao amekuwa nao, lakini ameendelea kufanya mchezo ngumi na amekuja kwa staili yake, hamasa, akiendelea kuwa na upekee. Mandonga.
Bwana, mimi ningeomba Mandonga walau atoe neno kidogo. Tampa hii, tampa hii. Twende Mandonga. Au unataka hii? Twende kazi, twende kazi.
Bwana, kwanza mtu kazi nimepumua ambayo sijawahi kupumua hata siku moja. Sababu katika maisha yangu yani kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alafu namshukuru pia aliyomzaa Nasibu Abduli Diamond Platnumz. Kwa sababu hii ndoto katika maisha yangu nilishawahi kuongea kwa Watanzania. Leo Karim Mandonga, maisha nilikotoka mpaka nikaja kuwa bondia, na leo nikajulikana Tanzania na East Africa, kiasi kwamba sijawahi kutegemea ndoto ya kupanda ndege.
Makofi mengi kwa Mandonga.
Bwana, mimi sijategemea kama nitapanda ndege. Na nilishaahidi kwa siku moja nikasema hivi, nikipata nafasi ya kupanda ndege, bwana, mimi naenda kupigana tabule nchi ya nchi.
Huyo ndo Karim Mandonga bwana.
Ila mwisho wa siku nikapanda kindege, sio ndege inaitwa kindege, ambapo kilinitoa Dar es Salaam kanipeleka Kigoma. Kwa kweli moyo ulihuzunika sana. Ila kwa siku ya leo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alafu natoa shukrani kubwa sana kwa Diamond Platnumz Simba. Yaani Platinum kamkubali Mandonga mtu kazi. Na mimi ni shabiki wake mkubwa sana, sio jana wala juzi. Na ndio maana kuna vipindi ikiwa nahojiwa huwa sikosi kumtaja Simba katika wana muziki wa kimataifa wa Kitanzania. Simba kawakilisha kiasi kikubwa sana na akatuinua vijana wengi katika muziki, wengi wasiojua kwamba safari iko wapi, na wengi tulipata imani kupitia Nasibu Abduli. Natoa shukrani kubwa kwa Wasafi Beti leo ilomtamani Karim Mandonga awe mikononi mwao na awe nyumbani kwake Wasafi Beti. Wakae wakijua hii ngumi ndio ije sasa. Hii ngumi ndio ije sasa inawahusu. Yaani wote wanaopiga Wasafi Beti, yaani ngumi ndio ije inawahusu. Yaani kama alivyosema Katari mzee sio poa. Kwa sababu mtu kama mimi ujue naweza nikaongea mpaka ufalme wa Mungu utanisikia. Kwa sababu sijawahi kutegemea katika maisha yangu kama na leo napanda mwewe kupitia himaya ya Simba na kwenda Katari.
Hongera sana Karim Mandonga.
Makofi mengi sana kwa Karim Mandonga.
Na bila shaka
Bwana, mimi sijawahi kubeti. Toka nizaliwe kwangu sijawahi kubeti. Ila hapo sasa tunakofikia, bwana, hii itakuwa vita, mimi nakwambia. Yaani itakuwa vita. Kwa sababu siwezi kubali mwaka wa kwanza eti Simba ananipeleka Katari, alafu narudi nasubiria tena kupata lifti tena. Hiyo haitowezekana. Yaani Watanzania hiyo haitowezekana. Kwa sababu katika mchezo wangu wa boxing namshukuru Mwenyezi Mungu, kweli nimepata kujulikana Mandonga mtu kazi. Lakini kwa nafasi hii niliyoipata, Simba akiniambia hata kesho bwana na kupeleka nchi yote kapigane ngumi bure kwa niaba ya Simba, mimi niko tayari kupigana kwa sababu ya Wasafi Beti. Yaani
Makofi mengi sana kwa Mandonga.
makofi mengi sana kwa Karim Mandonga, mtu kazi.
natoa shukrani kubwa sana kwa Nasibu Abduli Simba Baba Dangote.
Kwa sababu mangoma yake mimi nimefuatilia kitambo. Tukiachana ile nyumbani kwetu Mbagala, nenda kamwambie. Hasa ya mangoma alikuwa amenichanganya sana kisaikolojia. Ndio maana watu wasema kama Mandonga, hebu tuimbie nenda kamwambie. Sio kama niimbe kwa kuiga, naimba kwa sababu ni mtu ambaye nakubali kwenye moyo wangu, na leo nimepata bahati kushikana mikono na huyu bwana. Hii ni mara ya pili. Najua rais wangu alikuwa amesahau.
Mandonga, watu wanataka uimbe kidogo.
Mandonga watu wanaoimbe.
One day yes, tuliwahi kukutana na Simba. Kuna tamasha moja lilitokea mkoa wa Morogoro. Ya leo tunamwambia Simba tena mkumbusha na Simba Abduli. Kuna tamasha moja lilitokea mkoa wa Morogoro la Fiesta. Walimba wasanii wote, wa mwisho alikuja Simba. Kipindi anaimba Diamond Platnumz, kuna shati yake moja alitoa kama gifti kwa watu wa Morogoro. Akainyonga nyonga ile shati alafu akaitupa chini. Katika watu karibu 230. Bwana, mimi nilitanua uwanja mpaka nikachukua hiyo fulana.
Bwana, kelele sana kwa Karim Mandonga. Makofi mengi kwake.
Alafu hiyo fulana nilipochukua, kwa sababu nilichukua nikapata shika, ilikuwa adhabu kali. Nadhani nikiongea hivyo ndugu yangu, Mungu atakuwa anamkumbusha kumbukumbu. Nakuja naitwa na bwana Simba anakuita. Napanda juu, shukrani ya kwanza kwa Simba, hela yake Diamond niliwahi kula mimi zile 10 10 tatu ambazo zilikuwa zina majungu yani. Niliondoka na shati, nikaondoka na 10 10 tatu. Shati hilo nilivaa chini ya miaka 5. Alafu hilo shati nimemwachia kakaangu mimi. Aloniachia ziwa ni kakaangu.
Yaani umerithisha.
Yaani sidhani kama kileo kijijini kama shati hilo alitupa au vipi. Lakini from nowhere kwamba yeye ndio alikuwa mtoko wake hilo shati. Shati la Simba. Kwa hiyo hiyo ngoma nayokuambia tukiacha Mbagala, nikikwambia hivi ile nenda kamwambie aha ninavyompenda aha, yaani kama mapenzi mimi naye bado aha ninavyompenda aha.
Makofi mengi sana.
Makofi mengi sana kwa Karim Mandonga.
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 Sasa Mandonga.
Mandonga.
Nikwambiaje?
Safi sana Mandonga.
Eti mapenzi siku hizi wanaopenda wako wachache, eti wengi wanatamani.
Wewe.
Bwana, shabiki wa kweli.
Hiyo ni ngoma hatari. Mimi natoa shukrani kubwa sana kwa Simba na Mungu ambariki, na mimi mwenyewe niko tayari kujitolea kwa Wasafi, niwe ambasada mkubwa bila malipo yoyote.
No.
Niko tayari.
Sema Itoige.
Bwana, safi sana.
Nashukuru sana ndugu zangu.
Zoezi linalofuata, kwa ruhusa yako CEO, tamkabidhi vazi kutoka Wasafi Bet kuashiria yeye ni balozi mzuri wa Wasafi.
Njoo, njoo, njoo Mandonga, njoo.
Inabidi ukabidhiwe bwana, lazima. Unavua hiyo.
Mandonga mtu kazi.
Ushikie.
Hataki masiara, Mandonga mtu kazi. Itoige.
Safi sana. Karim Mandonga amependeza hajapendeza? Safi sana. Makofi mengi kwa Karim Mandonga.
Fuatilia masuala ngumi, sasa hivi watu wengi wanafuatilia ngumi kwa sababu yako. Nakupongeza sana, tunakupenda sana. Nashukuru sana Karim, kwa wengi tunakupenda humu ndani. Sana sana my brother, nashukuru sana bwana.
Mandonga, sisi wengine tumeamua kukushabikia mpaka ufie ulingoni.